Asante sana Baba Askofu Mkuu, ndugu waandishi wa habari pamoja na waalikwa wote katika mkutano huu. Kwa majina naitwa Philemon Tesha, ni meneja kutoka Benki ya Biashara Mkombozi. Naomba kama askofu alishakwisha kunitaka nielezee mambo makuu mawili. Jambo la kwanza nitaeleza namna ambavyo washiriki wa Pugu Marathon mwaka huu wataweza kujisajili katika mfumo. Lakini jambo la pili nitaeleza ni namna gani ambavyo washiriki hao wataweza kufanya malipo ya ushiriki wao. Kwa jambo la kwanza, namna ya kujisajili ili uweze kushiriki Pugu Marathon mwaka huu ni kwa njia ya mtandao. Na tumefanya hivyo ili kurahisisha watu waweze kujisajili kwa wingi kadri iwezavyo. Kwa hiyo tutaingia kwenye Google na tutaandika pale www.jimbodsm.com, www.jimbodsm.com. Tukishafanya hivyo, tutaona ile fomu ya kujisajili. Itataka taarifa chache tu, kwa maana ya majina ya mshiriki, namba ya simu ya mshiriki, mahali anapoishi, mbio ambazo atataka kushiriki, size ya t-shirt, kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo pia atapatiwa ni t-shirt ya Pugu Marathon, size ya t-shirt ambayo atataka, ambayo ni size yake. Na baada ya hapo atawasilisha taarifa zake. Akiwasilisha taarifa zake kwa njia ya mtandao, atapokea ujumbe wa message ukimwambia kwamba usajili wake wa Pugu Marathon umefanyika vizuri, na itamtumia namba yake ya usajili. Mpaka hapo usajili wake utakuwa umekamilika. Sambamba na hilo, wapo watu ambao watashiriki lakini watataka kuchangia, lakini pengine kwa njia moja ama nyingine hawataweza kukimbia mbio. Kwa hiyo kwenye ile fomu kuna sehemu utaona pale juu imeandikwa changia Pugu Marathon. Kwa hiyo ukibonyeza pale utaweka taarifa zako, alafu utapokea ujumbe wa message ikikuambia kwamba umesajiliwa na unaweza kuchangia sasa kwa kutumia namba ambayo utapokea kwenye message, utaitumia ile namba kwenye kufanya malipo. Kwa hiyo mpaka hapo, hizo ndio namna ya kujisajili. Lakini namna ya pili ambayo nitaizungumzia sasa baada ya kupokea huo ujumbe ni namna ambavyo unaweza kufanya malipo. Njia ya kwanza kabisa, unaweza kufanya malipo yako kwa kutumia matawi yote ya Mkombozi. Kwa Dar es Salaam tuna matawi manne. Tunalo tawi la St. Joseph, tuna tawi la Kariakoo, tuna tawi letu la Tegeta pamoja na tawi la Msimbazi. Kwa hiyo matawi yote hayo manne tunaweza tukafanya malipo. Njia ya pili, unaweza kufanya malipo kwa kutumia mawakala wote wa Mkombozi waliopo nchi nzima. Tunao mawakala zaidi ya 1200 nchi nzima. Kwa Dar es Salaam peke yake tuna mawakala zaidi ya 400. Kwa hiyo mawakala wote wa Mkombozi unaweza kwenda ukiwa na namba yako ya usajili wa Pugu Marathon na ukamwambia yule wakala kwamba nataka nilipie Pugu Marathon, na akajua nini cha kufanya. Lakini njia ya tatu ambayo wengi pengine ndio tutaitumia ni kwa kutumia mitandao ya simu. Tunaweza kulipia kwa mitandao ya simu ya Vodacom, Tigo na Airtel. Kwa mtandao wa Vodacom unaenda kwenye lipa kwa M-Pesa, alafu baada ya kwenda kwenye lipa kwa M-Pesa, namba ya kampuni tunaweka ni 971 alafu 999. Nitarudia, namba ya kampuni kwa upande wa M-Pesa ni 971 999. Baada ya hapo itakwambia weka reference number au namba yako ya kumbukumbu ya malipo. Kumbukumbu ya malipo ni ile namba uliyoipokea kwenye message baada ya usajili. Kwa kutumia mitandao ya Tigo na Airtel ni tofauti kidogo. Pale kwa baadhi yetu wanajua jinsi ya kulipia michango mbalimbali ya kanisa kwa kutumia mfumo wa Sadaka Digital. Kwa hiyo utaingia kwenye menu yako ya Tigo au ya Airtel, alafu utakwenda kwenye listi ya makampuni. Kwenye listi ya makampuni utaona neno sadaka. Ukibonyeza neno sadaka, kule ndani utaona jina Kanisa Katoliki. Ukibonyeza lile, ukichagua neno Kanisa Katoliki, Utaona kuna namna mbalimbali, aina mbalimbali ya michango pale. Kuna zaka, tegemeza jimbo, tegemeza parokia. Pale chini kabisa kuna mengineyo. Kwa hiyo ukichagua mengineyo, utaweka namba yako ya kumbukumbu ya usajili, utaweka kiwango, utathibitisha ule muamala kwa kutumia password yako, na malipo hayo yatakuwa yamekamilika. Kwa hizo ndizo njia kadhaa ambazo tunaweza tukazitumia kwa kufanya malipo. Na niseme tu jambo moja. Njia hizi zote zimeshafunguliwa rasmi na watu tayari wameshaanza kujisajili, na zipo namba ambazo tutazitaja hapa ambazo kwa yeyote ambaye atapata changamoto aidha katika usajili ama wakati wa malipo anaweza akapiga kwa ajili ya kupatiwa msaada zaidi. Kwa hiyo nitaanza na namba hizo. Namba ya kwanza ni 0746 62 77 02. Namba nyingine ni 0762 21 18 39. Namba hizo ukiwa na changamoto yoyote aidha ya usajili au ya malipo, unaweza ukapiga muda wowote na ukasaidiwa. Asanteni kwa kunisikiliza.